Hii affaire mimi si comprendre.
Affaire gani?
Ya bizi debu tufanye ile affaire hapatikani. Make makuta yetu anatuescroquer vivi.
Jamani imbwa sana. Mara tu unapanga mamipango yeye.
Ni mushenzi sana. Si aonaka mushenzi sawa master.
Yeye anaweza atafika hapa tena.
Hata mifasi taonana naye. Kama utamurumia, umurumie juu kwa sana kwa mama huruma sana.
Via hapa hakuna tena huruma. Nikemkuta hata munchia, ana bahati. Hata ba polisi nitamwitia.
Il faut kumfungisha. Ndio solution ya mwisho, il faut kumfungisha. Njo ya kufanya bile. Njo haina maana si tufanye affaire saa makuta na kwa jona yeye mkalamusi. Yeko mkalamusi na affaire tulifanya si bote bade.
Ndio maana nasema jamani imbwa sana, mimi nishasirika.
Putain de merde.
Shasirika.
Il faut kusirika kanda na kanda. Yesu tufanyia kinyama na sisi tunafanyia kinyama. Haina
Yana anaweza atafika hapa, atafika.
Ana kifika default atupatie makuta na kama kuna makuta pelekana pabaya.
Hey, chunga.
Ndio vile twende. Twende jo.
Jambo.
Jambo sana.
Mwenye nyumba namkuta.
Mwenye nyumba njoo mie dada.
Kaka nielewe, niko naongea Kiswahili. Mwenye nyumba namkuta.
Dada, sijui kama niseme je pour que unisikie. Na kueleza mwenye nyumba njoo mie.
Hii nyumba ni ya bwanangu. Kinua. Ndio mwenye hapa. Na mie ndio bibi yake. Donc préféré wake mtarajiwa wa hapa ndio mie. Nakia kumtafuta bwanangu. Ça fait longtemps ani répondre ma message. Appel yangu haitiki. Ndio na nimpike surprise nikamtafuta. Mais juste kama nakuta wewe hapo na basi ni kwako. Ebu nikala tu walezi unasababu kama hapa ni kwa mtu.
Kwanza dada, nasikia roho yangu na nyuma. Nifuate kwa faida. Nasikia roho yangu na nyuma sana. Nasha kueleza nyumba ni ya kwangu. Ule huko nasema, ule huko namsema ule Kinua. Ndio mwizi ananibia mwi nyumba hii. Na niko namtafuta sana. Sijui labda kama alikueleza yeye ndio mwenye nyumba ama je.
Hii nyumba ni ya bwanangu. Mimi nashangaa unaniambia hapa sasa mimi ni nani?
Dada, kabla ya kukosea adabu, naomba utoke nje.
Ah, we kaka.
Nasema toka, wasikiaje? Ha? Toka nje. Hii dunia leo iko nje kwanza. Ha? Na muamini wewe ndio unasema nyumba la. Toka!
Sheme, ulikuwa toka wapi sana hii jua?
Donc comportement rafiki yenu mimi sikuwa namcomprendre. Natoka kwake. Chose grave, naenda kuta baba moya hivi kama ndio mwenye pale, kama ni ndugu yake, nakuta pale anaanza nipanikia, anaanza kunigonza ke mie, nakuya pale ile nyumba ina ya bwanangu, Kinwa mwenye yuko namutafuta kama namuiba bitu, kama najusha bitu munyumba. Au juste mimi sikuwa namcomprendre. Mais nakutana na mwami, naona sasa vile ndio nitapata ma réponse ya ma question yangu. Rafiki yenu yuko wapi?
Ah, sheme. Bon, mi nasema naona sasa ulingane mwerere. Ule ana kinwa. Ni erere, ule ana kinwa sheme, ile yote ilikuwa ni frapper ule garso hivi na sisi tunamtafuta.
Mwerai.
Escrow. Ana kinwa ile nyumba aina yake bali mwachiaka ule mlimkuta pale ndo mwenye nyumba. Ana hata kinwa.
Miriam, Miriam we!
Abe.
Hivi nilikuwa kuita usikii.
Mama, sikuwa nasikia.
Unajikuta huko mwenu.
Mama, sikuwa nasikia, nilikuwa
Sikuwa nasikia. Hivi unajikuta huko mwenu, si vile?
ata
Eh, uko wapi? Sinakuuliza uko wapi? Mtoto mwenyewe shojelewa na mwalimu muleta. Hivi niulize kwanza, angalia kwa mvumbi ya makopo. Eh? Unawaza nani Asumani ndio atakia sukule makopo?
nilisukula kaka alikuwa kunywa kwa.
Ukapite huku na baba yako mwenyewe kupatia hii shamizi njoo na kwanza nani pili? Eh? Alikupa pili. We, humu mwa nyumba. Tatokea kudirisha. Kala hapa.
Mama. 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 Mama.
Mama, nachoka.
Eh. Yose mama nachoka, niko mamako. Tena ukome kuniita mamako. Utajuta kene kilikuleta mwa nyumba. Hata sababu kitu. Kala sawa. Yaani kanyange hata kwa hii kichwa. Ah, maana hapa niko nasema hiki vitu vyote mumo hii. Yesu. Pata mzigo wangu hapa hivi.
Mama Charmante. Hii ni nini? Ha? Unatesa mtoto paka mwile niveau. Ile ni nyama wala ni mtu? Di. Basi. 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 Madame. Mie a partir ya leo nisionake tena kitu sana hiki.
Kitu gani? Kile uliona tope kia maajabu hiyo kinataka kustula ni kitu gani?
Huyu ni binadamu.
Eh, sasa.
Hana nyama.
Eh.
Unasikia?
Eske angelikuwa mtoto wako ungemuutilize hivi?
Audacia.
Papa. Ma! Papa. Mama, mama, mama.
Mama Audacia.
Papa. Mama wangu. Papa mwangalie kwanza mama wangu. Mama. Papa.
Nilikuacha sawa mama. Ni nini? Eh, mama Audacia, nilikuacha sawa. Qu'est-ce qui arrive?
Mama wangu. Papa.
Qu'est-ce qui arrive, ma femme? Qu'est-ce qui arrive? Dis-moi.
Papa. Mama wangu. Mama.
Mama Audacia! Ah!
Make magafe yote konafanya ni bwescrow tu. Hakuna hata hiki yana kitu.
Oh.
Kwabo kapangula.
Donc na mwa mlikuwa najua.
Bo, ni façon ya kumbrandi sheme. Usituelewe mbani, ni façon ya kumbrandi.
Usiniambie kama na wewe ulikuwa najua hii mambo.
Bo, nilikuwa na Yesu na mimi niko mtu wake wakati sheme.
Manake yote kujifanisha na nipenda, mashida manini, mlikuwa mnanichezea ndio mchezo.
Bo, ni façon ya kubrandi, unaona ni rafiki yangu, ifo tunambrandi, tunamkomalisha ndio tulikaa kwa vile mimi usiniusike hivi na mimi niko namtafuta, upete unamtafuta. Unasikia? Alibeba telefoni au peti paka hivi haonekani.
Ni frappeur wa nguvu sana. Ananifaa vitendo bien mu maisha yangu sitakasalikaka ule vi.
Make hivi na sisi tunamtafuta. Make fasi tutamuona ule master, tunafanya mafere ya mingi anatuescroquer.
Mafia donc mbona mwa mlikuwa najua bika kama mlikuwa namchezea mtoto wa batu, mnanifanisha mimi natosha makuta kwetu, naonekana kwetu wa bure.
Bon, sheme mai kisha mwangika izoleki.
Poa.
Hivi
Sina kazi na wewe. Tampata wapi?
bon, hivi na mimi tukamtafuta amekuwa ka terrasse kama mwana zoea yako upeti ndio nikapenda ni tena kwa ile terrasse.
Mimi nayua.
Ah, upeti.
Munipeleke.
Ah.
Dada, mbona uchangamuke ni nini? Karo. Weye.
Mama.
Ni nini ndipo likala hapo na kwasa kwa mantre mawazo uchangamuke? Unawaza nini? Au semi, au tingiziki, au ongei, ni nini?
Mama, siku hata sawa ni mpaka hii habari kinwa.
Mwanaume kipenzi, mwanaume wako anafanya tena?
Mama, ungejua. Maana hapa niko nashinda hata nianze miambia wapi.
Wewe utashinda kusema je? Na onje mwe maneno. Ndio mwanaume wako.
Mama, kumbe huyu Kinwa ni escrow. Ni mwizi.
Ah?
Ana kyokyote.
Ah, njo.
Nyumba tu yenyewe alikuwa naikalia, nyumba ina yake. Mama, huyu Kinwa ni escrow sana. Sikuwa najua kama mimi nilipotea. Naenda kwake. Kufika kwake kukuta baba mwevi. Ule baba kunitosha mbio, asi ile nyumba ni yake. Eko namtafuta Kinywa mfungishe. Asika anamuzisha vitu vyote vya munyumba. Nakuta barafiki yake bananiambia habari, kumbe hana chochote. Telefoni yangu anijibu. Message ni appel. Donc hapa sijui hata kwenye eko.
Manake hivi. Mimi siyakusikia mzuri. Maana na sisi tunapotelewa kwa ile makuta. Ah? Uniambie tasema je kwa myomba yako na mimi na ile mafransa alikuwa ananisemea hapa mimi mwezi kusomaka.
Mama, usimwambie kwanza anko.
Makuta bwingi anatosha, shangazi yako anatosha, mimi natosha. Tuibiwe hivi hivi na ulikuwa unasema kipona atarudisha mara uniambie tatia sura yangu wapi?
Mama, usimwambie kwanza anko mamangu. Wewe mwenyewe unamjua anko kisa anakuaka mama.
Sasa nifanye
Mimi na mimi sikupenda mama, mimi sikupenda. Mimi sikuwa namjua Mgisa alikuwa anaonyesha mapenzi kwangu kama ananipenda sana. Mimi sikujua. Leo mimi ndo naenda natoka kwake bana nifukuza. Nakutana barafiki yake kusema mabaya yake yote, kumbe alikuwa tu aventurier, alikuwa anajifanyisha. Mema hata ile accident alipitishaka, ilikuwa accident ya kweli mamangu. Ilikuwa ni kujifanyisha, anikule mimi makuta.
mtoto wangu.
Unasikia? Mamangu nilipotea kwa kupenda kwangu.
Unasema sema ingekuwa mtoto wangu ningefaje? Singemfanyia matendo. Ushasema huyu ana mtoto wangu na simujui. Na kwanza niko na sababu tu ni ulizala nje na ndio uleta mtoto. Na hivi atapata mateso yote hapa chini ya jua.
Ça suffit. À partir ya leo nasema acha hii matabia. Kama utaendelea nitakufukuza wewe, unja tabakia hapa.
Ah?
Eh.
Unifukuze mimi mwa hii nyumba.
Ndio.
Juu ya huyu nyama mie huyu Charmante nitoke mwa hii nyumba. Juu ya huyu imbwa wako.
Kwanza nikuulize, humu kwanza uko na nini? Na uko unatufanyia kitu gani? Eh? Kula, kuvala, kila kitu. Ni mimi na mtoto wangu Asumani. Kisha uniambia seme ni unifukuze juu aka kaimbwa kao keo likaleta leo. Eh? Au weye na huyu mbwa yako ndio mtatoka mwa hii nyumba.
Mama yangu usimwambie anko kwanza. Mama, s'il te plaît mama, usimwambie kwanza anko hii mambo, atanifanya kitu kibaya mamangu. Naogopa.
Sasa atashinda kumwambia aye. Ha? Mama.
Kwenda kwa mwangalie.
Ha. Mm. Oh, Belange njo karusha. Oh, Belange njo karusha. Mm. Belange njo karusha, njo karusha umu. Mwi nyumba. Belange tu ye peke njo ana exagere. Ha. Mm.
Nije mama kutapika tena inatoka.
Mama, mi sijui. Kosa tu ni hasira ndio inaniletea nose.
Wewe hakuna kiota nidanganya mie. Nilizalika mbele yako na kuzala na nazala mbele yako. Kuko kiota nidanganya hapa sema sijui kama ni maasira, sijui kama ni nini. Njoo niambie wazi kama Kino alikuachia mimba. Asha tuiba kwa makuta na mimba tena nakuachia.
Mama, kama ni mimba ni akinua juu sikuwa na mwanaume mwingine, nilikuwa tu na mpaka ye moya.
Uliona paka ye moya.
Dada.
Anakula makuta kisha anakupatia mimba na kisha useme ni maana yake uko unapendana na ule mwanaume moya mwa 2024 tena mwezi ya wite yenye tuko mwayo ubebe mimba ya kinwa. Sasa hivi utatana inaisha kimbia.
Sasa ulipenda wewe mimba bangapi?
Singekuwa hata na bagarso hata baadaye ama batrua anashimika hata umoya. Mama.
Huyu ni kilubi, ni mtu mzima mko na akili.
Okay, aikale sasa na mimba yake yenyewe atuyue kama kinwa atakuyaka wala kama atakuyaka. Aikale nayo.
Mama wangu.
Ah, Belange. Uko kusema vile. Ah? Maana usikie hata uchungu wa dada hapa eh?
Mimi nakuya. Lakini juu nisamee. Na unaona makosa. Makosa ni ya mamangu.
Nikifikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani? Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, Ngono na mihadarati shetani, nami ni Mungu yupo, najua to ananifanya ninapumua, kitaka ta sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua ni nini dunia, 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 hivi ni nini dunia, dunia, eh. Wanaoishi kwa imani misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao zipo tabani. Hivi ulikuwaga wapi before hujaja duniani? Na kwa nini kuna kifo unapokwenda pajulikani? Sawa, safari ni yetu sote, hakuna.